Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Hapa niko na Mchome Mapovu, mzee wa VAR. Tunazungumzia kile ambacho kinachoendelea katika soka. Trending story ndio story ambayo tunapiga hapa tukiwa wawili ni watatu, ambaye unaweza kuachia comment yako. Mchome, shwari?
Bwana, mi kwangu sio shwari. Kwanza mwanangu na hasira.
Sira tena Mchome.
Na hasira sana. Siko vizuri. Hebu ngoja Babu Ali nikusikilizishe hichi kitu. Sio atasikia vizuri watazamaji, sikia.
Kwa mfano nikwambie kwamba wanataka wawekezaji watatu.
Sikia.
Ala, huyu muhuni anataka awe mwenyekiti wakati hata senti 5 hachangii kwenye Simba. Yaani wewe unataka uwe juu ya mwekezaji. Kwani wewe una akili zako timamu?
Imekuchefua Mchome hiyo.
Yaani mwanangu, huu udhalilishaji wanachama wa Simba mliomfanyia mwenyekiti wa Simba akiwaacha, ataniumiza sana.
Akiwaacha kana kwamba amekosea.
Brother, hawa inabidi waitwe kamati ya nidhamu, wafungiwe, wafukuzwe na viboko. Nisikize nikwambie. Huyu shabiki si ni mwanachama, maana ameingia mule ni mwanachama, si ndio? Unatoka unasema kwamba wewe mwenyekiti huchangii chochote, unataka kuwa juu ya mwekezaji. Brother, hawa wanachama akili hawana. Wanachama wanaohudhuria ule mkutano 90% hawana akili.
Unawatusi Mchome hapo wanachama.
Nawaambia ukweli, ukweli wangu ndio unasababisha wanichukie. Hawana akili, hawana mipango, hawaelewi wanataka nini, hawaelewi wanafanya nini. Brother, mwanachama mwenyekiti wa Simba awe chini ya mwekezaji. Hem, twende taratibu. Katika 100% ya mapato ya Simba kwa mwaka, huyo mwekezaji wanaotamani awe chini yake anaingiza shilingi ngapi? Anaingiza asilimia ngapi? Brother, ukifuatilia utakuta anaingiza 20% tu. 80% ni za Simba. Kama 80% ni za Simba, hizo 80% ziko chini ya nani? Hizo 80% kaziingiza nani? Hizo 80% kazipigania nani? Ukiona deals inasainiwa Simba, lazima usike.
Ambaye amesema lolote.
Anasema afanye lolote, 51% ndio bosi. Murtaza Mangungu amemdhalilisha kwenye ule mkutano. Sijapenda tena, watoke wamuombe radhi haraka, natoa agizo. Otherwise mimi nitadili nao. Brother, nisikize nikwambie kitu kimoja. Serikali imetusaidia kwa uelewa wa wale wanachama walikuwa pale, wangepitisha nini? Hayo mabadiliko ya katiba pale imetafsiriwa Kiswahili, ikija ya Kiingereza wanaelewa nini wale? Ni mikakati. Wanasheria bila pesa ana elimu gani? Aoneshe cheti chake cha form 4 chenye credit nimpe 500,000.
Mchome ameamua kumwataki Shabani Mpira Pesa.
Amenikela, atuletea uchonganishi. Unavyosema wewe muhindi wa Simba, si Mwarabu, si umetokea wapi? Unakuja kusema mwenyekiti ni muhuni. Unatuaminisha nini sisi wa mashabiki ambao tuko nje ya mkutano mkuu? Wewe umeingia kwenye mkutano mkuu unatoka kusema Simba mwenyekiti wetu ni muhuni. Kwa hiyo sisi tunaongozwa na viongozi wahuni. Wawe na heshima. Mangungu ni kiongozi bora. Na tena nimefurahi sana serikali kurudisha Simba kwenye bodi ya wadhamini. Pale ndo watu wataheshimiana kwenye bodi ya wadhamini.
Ya wadhamini.
Ukirudishwa kwenye bodi ya wadhamini, tafsiri yake ni nini? Wadhamini wa Simba, udhamini wao umegawanyika kwa hisa na kwa pasenti. Mwenye hisa nyingi ndiye mdhamini mkuu ambaye ndiye bosi. Murtaza Mangungu anamiliki 51%, alafu unamuita muhuni. Unatuaminisha nini sisi ambao tukwenda?
Unahisi hawa wanachama hilo wanalitaka?
Wametumwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wale wanachama wametumwa. Blaza, Mangungu alichaguliwa kwa kura. Pale ukiingia mule ndani kila mwanachama anasema amemchagua Mangungu. Kwa hiyo ule mkutano wa Simba kila mwanachama anasema amemchagua Mangungu. Lakini ukiangalia matokeo ya kura, Mangungu hakushinda kwa 100%. Mangungu aligombea na wanachama wengine na wale wanachama walipata kura. Kama mimi nakosea au nasema uongo, mje mtuambie kwenye comment. Je, Mangungu wakati wa uchaguzi alipata kura 100%? Tuna uhakika gani wewe Shabani Mpira Pesa ulimpigia kura? Kama wewe ulikuwa miongoni mwa wale watu waliowachagua viongozi wengine, kura silikuwa siri. Tuna hakika gani wewe Muhindi sijui Hanango umetokea wapi wewe ulimpigia kura? Unatoka unamuita mwenyekiti muhuni.
Imekukera hii Mchome.
Sio kauli. Sio kauli za kinidhamu. Huwezi kumuita mwenyekiti wa Simba muhuni. Murtaza Mangungu kama kaweza kuongoza wa Matumbi, ashindwe kuongoza wale darasa la saba wamejaa mule ndani.
Mchome umeamua kulipua mabomu, unawatusi wana Simba.
Darasa la saba wamejaa mule ndani, ashindwe kuwaongoza. Nisikiza, walitakaje? Kwamba haya wewe ukisema ndio tumekubali ndio inabadilisha nini? Eti wenyewe walitaka washirikishwe. Eti useme ndio au hapana. Haya, unabadilisha nini? So kila kitu cha klabu wewe mwanachama unaamua. Haiwezekani. Kuna mambo mengine inabidi ikae bodi ichakate. Ikiona ina faida ndio inawaletea nyewe wanachama. Kama ina hasara wanatupilia mbali. So wale wako pale waliompigia kula Mangungu za dhati wanajisikiaje? Sijapenda. Wamuheshimu Mangungu, ndo anafanya kazi kubwa kuliko hata huyo mtu anamuappreciate.
Bwana, sasa hivi mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pia amebariki, amesema kikao kile kilikuwa kimeenda vizuri na wanachama wameridhia. Wengine wameanza kumwattack, tumeona baada ya interview ambayo alifanya.
Brother, wanachama wamelizia. Wanachama wamelizia, wale ni walikubali, walikataa wapi?
Kubali.
Wale walikubali.
Mkutano uliisha bila wao kuridhia mambo fulani.
Kwani mkutano wewe ndo unapanga uanze au uishe? Rejea vilabu vingine vyote vinavyotokea. Kuna mwanachama ambaye anapanga mkutano uanze au mkutano uishe.
Bado walikuwa na mambo ya msingi ya kuuji.
Wewe kama una mambo ya msingi ya kuhoji, ofisini kwa Mangungu si unapajua, uende ukaulize. Nakupa mfano, mkutano wa Yanga mkuu, watu wameenda na sare. Au nimekosea?
Kweli. Kweli.
Wameenda na sare za aina hii. Ukiangalia mkutano unaona kabisa umepangwa, umepangika kiprotocol. Lakini mule utaangalia kuna jezi za Simba za 2012, za 2020, watu wamevaa ovyo ovyo. Yaani mkutano kama mkutano wa harusi, kila mmoja anaenda anavaa anavyojisikia wao. Tunaelewana? Kitu nachokimaanisha ni nini? Ule mkutano umehudhuriwa na wauni wengi kuliko watu wanaojua mipango. Kuna mzee mmoja alianzisha hoja pale, ajenda ya 4 iwe ya kwanza. Tunaelewana? Kwa sababu ajenda ya 4 ndo ya msingi. Mangungu alivyoipinga ile hoja, wanachama walifanya nini? Si walikubali mkutano uendelee. Sasa yeye Mangungu anakosa gani? Yaani wewe, mimi najua wewe unakuelekea wewe, mimi ni kiongozi. Yaani wewe akili yako wewe unakuja kunipindua. Unakuja kuleta machafuko, niruhusu. Atatumia nguvu yoyote kuwazuia wale wanachama ambao wanataka Mangungu asiwe kiongozi. Atawazuia. Kwa sababu Mangungu bado tunaye na tunatamba naye.
Na mnatamba naye.
2 years later. 2 years later.
Unahisi wataka kumpindua kwenye mkutano?
Hey, wale walikuja na viongozi wao
Kwa ni sehemu fasaha.
ndio walitaka pale kwamba wakaamua, wakahisi kwamba kwa sababu yale mapendekezo ya kamati alitaka mwenyekiti wa Simba ndio awe mwenyekiti wa bodi, kwa wakamwona kama Mangungu hafai.
Wanataka kuchomwa kwenye mkutano pale pale.
Mangungu hafai, si mlimchagua wenyewe.
Tupishe hapa hapa.
Atoke aende wapi? Mangungu alichaguliwa. Wasubiri muda wake uishe, wakamchagua huyo anayemtaka awe kiongozi wa Simba. Simple and clear.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo nimemaliza leo na Mchome. Amezungumza vingi sana. Umesikia vile Mchome ambaye amekuwa akizungumza masuala ya soka. Yeye amevurugwa bwana na mashabiki ambao wanamuona mwenyekiti wa upande wa wanachama Simba Sports Club, wakisema kwamba ni muuni, hajafanya kitu ambacho pengine wao walikuwa wanatarajia kitafanyika katika mkutano mkuu wa Simba. Mchome ameweza kulizungumzia hilo, lakini pia amezungumzia vile ambavyo maono yake kuelekea katika michezo ya CAF, vile ambavyo klabu yake Simba Sports Club labda inaweza kupata nafasi ya kufuzu msimu huu, akisema kwamba aoni tujipange na msimu unaofuata, akimaanisha Simba ijipange msimu unaofuata, lakini kwa watani akisema kwamba anaona wana nafasi kubwa ya kufuzu hatua robo finali. Maoni yako tuachie hapo chini kwa hiki ambacho amezungumza Mchome, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata update za kisoka. Brand Hotel wanatupa udhamini mkubwa sana kutokea pale Kisasa Dodoma, ambapo wanakukaribisha sana kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora, accommodation nzuri sana pale ukifika Dodoma utaweza kuipata kwa viwango tofauti tofauti, vile ambavyo mahitaji yako tu atakuwa unaona iko sawa. Lakini pia na chakula kizuri pale kwenye restaurant yao, vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa. Baa yao ya kisasa kabisa pale kuna vinywaji vya aina mbalimbali. Wale wapenzi wa cocktail ziko zinatengenezwa pale, mocktail zipo pale zinatengenezwa, kuna hard drink na soft drink utazipata pale Brand Hotel. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel kwa ajili ya kuweza kujionea mambo yote ambayo nakwambia. Mimi naitwa Bwali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu AP Classic.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.